Bismillahi rrahmani rrahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Tuko katika kuelezea masala, je, mwenye kutoa zaka ana natija gani, ana faida gani? Tulielezea natija ya ashhadu an la ilaha illa Allah au la ilaha illa Allah, natija ya sala, tukaja nguzo nyingine, natija ya zaka. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba baina tanaqudhi tab'i wa taklif, maumbile aliombiwa na taklif, kule kukalifishwa, yani maombi yaliyoombwa na maumbile yaliyoombiwa yana opposite result. Kuna inikas. Inikas yani kwamba hichi chataka kije huku na hichi chataka kije huku. Sasa vipi utaweza ziweze kukubaliana hichi kiweko na hichi kiweko? Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu ambacho kwamba amempa chaitwa tabia, kisha akampa taklifu. Sio ile taklifu tuizungumzayo la yukallifu Allahu nafsan, ni kwamba la yukallifu Allahu, maana kallafa Allahu nafsan biwus'iha. Unaposema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kwamba Mwenyezi Mungu haikalifishi asli. Je, iko kunalo jambo tumekalifishwa hatuliwezi? Pale unaposema Mwenyezi Mungu bwana hamkalifishi mja, swala, je, kuna taklifa yoyote sisi tumekalifishwa kwamba mtu hufanya haifanyiki basi tu? Hakuna. Hakuna ulioambiwa ulifanye ila waliweza. Ikiwa mwenye akili hukwambia tu, mwenye akili hukwambia idha aradta an tutaa fatlubil mustataa. Wewe ukitaka watu wakusikilize, waambie mambo ambayo wayaweza kuyafanya. Mwambie dereva, nataka uondoke hapa saa 1 na saa 4 gari we Nairobi, muondoshe barabarani gari zote. Jamu hii licha kutoka hapa mpaka Nairobi afike saa 3, kufika Nyali saa 3 hafiki. Sasa wewe ukitaka kutoa instruction ya jambo lolote, toa instruction ambayo kwamba yule utakayekumpa aweza kulifanya. Hii ni tabia ya sisi kwa sisi. Itakuwa Mwenyezi Mungu atuamrishe jambo, atukalifishe jambo, na hakikatul amri hatuliwezi, haiwezekani. Na ndipo pale mimi ikawa kuna nembo naizungumza wakati ninapozungumza masala ya kiibada. Tunapomwona mtu amekosea kwenye jambo, tusiseme jambo hili lina tatizo, tuseme wenye jambo hili ndio wenye tatizo. Kwa mfano, utasikia hii ni lugha ya watu wengi, jamani, ni ndoa nayo ina mashaka. Ndoa haina mashaka, wenye ndoa ndio wenye mashaka.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hatuwezi kutuamrisha sisi jambo ambalo kwamba lina mashaka, lakini sisi wenye kuamrishwa ndio wenye matatizo, lakini jambo lenyewe halina tatizo. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa hichi kitu ni fitra, maumbile, wewe una tabia. Kisha Mwenyezi Mungu akatufaradhia mambo ambayo kwamba mambo kama haya tabia iko hivi na haya mambo yako hivi, ili kutaka kukujua wewe waweza kukubali kushindana na tabia, kwa sababu ametupa uweza wa kuweza kukhalifiana na ile tabia. Kwa mfano, tabia ya mwanamume ni kumtamani mwanamke. Hii ndio ukweli. Wale wanawake wasione wakiambiwa jistiri, na nyinyi mmezidi sana, mna mikazo sana. Wewe mwanamke, popote utakavokuwa kwa aina yoyote, ni mahala mwanzako mwanamume akufanye nini? Akutamani. Sasa yeye yule mwanamke wakati ambiwapo bwana jistiri, jifinike vizuri, ninyi mmezidi bwana. Si mmezidi. Hii ni tabia Mwenyezi Mungu ameijalia mume, madamu ni mume anao ile kishipa cha kiume, akimuona mwanamke afanye nini? Amtamani. Kwa hiyo wewe usiamini mkeo, seme wale wale wako kule wote wameoa. Haimaanishi alooa hatamani. Sasa tu kuna kitu kimewekwa kuambiwa sisi, qul lilmu'minina yaghullu min absarihim. Kwa nini hatukuambiwa katika mambo mengine? Angalia, nimewahi kuelezea madhambi, dhambi lolote hupitia steji tatu, hupitia steji tatu. Mwanzo idrak, kujua kuna kitu fulani. Pili, kukitamani kile kitu. Tatu, kufanya. Mwanzo kujua. Asiyejua dhambi fulani hawezi kuifanya. Lazima mwanzo ajue kuna kitu kadhaa, kuna kutongoza. Kutongoza nini? Kisha atamani kutongoza, kisha ende akatongoza. Kwa hiyo mwanzo amefanya nini? Amejua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhambi aina yoyote hukupatiliza kwenye steji ya tatu unapoifanya. Mathalan, umeona tufaha zuri, embe zuri, nyumba nzuri, gari zuri, ukasema lile gari, lile embe nitamani nende nikamuibie. Umejua kwamba ni embe, ukatamani, una madhambi? Ha? Steji mbili tayari hizi. Mwanzo umejua lile nini? Embe. Pili, kutamani. Umetamani, hii yaitwa wujdan. Kisha kuna marhalatu nuzuu, idrak, wujdan, an-nuzuu. Wewe umejua ukatamani, lakini hukwenda kulitukua, unayo madhambi. Kwa hiyo dhambi yoyote, fulani ule wallahi yale mali alionayo nitamani siku moja ni mwingine nyumbani kwake nimtukulie yote, haina neno. Si umetamani tu, hakuna madhambi. Tamani siku moja mpige tie kabari, tena umetamani na kumuua swa mani nimpate ndiani na lile gari lake amepata ajali, ametukua ile briefcase lake na mapesa, wala simpeleki hospitali tena, nitamkanyaga kanyaga nimalize nitukue na ile mali yake. Umetamani mwanzo, umejua ukatamani, lakini umechukua, ni fikra tu. Jamani, tuko na muko na mimi hapa? Yaani wewe umejua fulani ni tajiri, akitoka utoka na mali, ukatamani yale mali yake utumie njia ambayo hata kisharia haikuruhusu, lakini suala tutakuuliza, ulichukua? Ha. Kwa hiyo huna madhambi. Lakini ila dhambi moja, stage ya kwanza wewe ukianza stage ya kwanza, tumesema stage ya kwanza nini? Nkujua. Stage ya pili kutamani. Kwa hiyo dhambi moja ukianza stage ya kwanza waambiwa usivuke stage ya pili. Ukiingia stage ya pili dhambi tayari. Na ni dhambi gani? Baina mume na mke. Umeliona shuga, umejua kwamba yule ni nani?
Baridi hiyo mpate kama ule dhambi. Kwani umefanya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwambiaje? Yaghudhu min absarihim, usifikie stage ya pili. Jamaa, mimi sikufanya kwa sababu umekatazwa hiyo stage ya pili. Angalia ile kule ni dhambi ya kuua, lakini hukukatazwa stage ya pili. Hukukatazwa wewe kufikiria kuua, umekatazwa kuua kwenyewe. Ama kwenye mambo baina mume na mke, huku lilokatazwa si mpaka ungefanya hivi. Kule kutamani uwe naye haifai. Kule ukishakujua ule mwanamke khalas, kuisha. Sababu kule kuangalia sasa, kwa sababu sharia imekwambiaje? Qul lilmu'minina yaghullu. Umeona, funga. Hakuna kupiga dimu. Sita ukiwasha full, ikitokea mwenzako utapiga dimu au utazima kabisa, utapiga dimu. Lakini mwanamke ukimuona usitoe full, uambiwa switch off. Lakini wengine na miwani sasa ndo kama haoni mbali, kwa ile focusing yake haifocus mpaka wajua wengine miwani huona karibu tu, mbali mpaka bila miwani. Sasa teremsha, la, dhambi tayari, hujafanya chochote. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekutia wewe tabia. Tabia yako wewe ni ukimwona mwanamke ufanye nini? Mtamani. Mimi hapa kote niko katika kukufahamisha kwamba kuna kitu kinaitwa tabia, kuna na kitu kimeitwa taklifu. Wewe umeipa tabia, kisha Mwenyezi Mungu akakwambia tabia hii usiiridhie iende itakavyo. Muumini si yule ambao afuata ndio jaala, wala ni urongo, haneni ndio jaala. Mbona ukiwa hukupata chakula useme ndio jaala, uenda kujepewa wenzako ndio jaala, leo nilale na ndaa, fanya vyovyote. Sasa mfanye nini bwana? Hakuna ndia nyingine ila hiyo. La. Sasa kuna kitu tabia, kuna na kitu nini? Kukalifishwa. Sasa tabia tulioumbwa nayo sisi katika mali ni kuwa mtu apenda awe na nini? Na mali, na apenda akiwa na yale mali, yale mali yasifanye nini? Yasitoke. Kwa nini yasitoke? Yani yasipungue. Si maana yasitoke, bila shaka huwezi kufanya biashara ila badala ya kubadilishana mali, nunua upate uze upate tena faida nyingine. Yasitoke bila ya kuwa kurudi. Sasa tabia ya mwanadamu ni hini. Mwenyezi Mungu akaja akaeka toa zaka. Sasa wewe ukitoa zaka, kwa mtazamo wa mwanadamu aona mimi nilikuwa na 100,000, zaka zake ni ngapi? 2.5, 2500, si ndio? Kweli mwenye 100,000 ametoa 2500, kumezidi kumepungua? Mbona mujibu haonesha hakuna watoaji zaka hapa? Unaambia ustadhi, hizi darasa hili ungeenda kuwatolea matajiri. Wajua zaka si utajiri, zaka ni moyo. Waweza kuwa wewe kile ulionacho kichache ukaweza. Maanake hapa tutakuja yote mawili, zaka na sadaka, nikuoneshe faida yake. Sasa wewe katika mtazamo wako, mimi hizi hufanya bidii silali zizidi, ona mbie nitoe na 2500 bure ya bure bure, nizenge mtu nimpe 2500. Hiyo huku nkuumizana, huku nkuinuana. Tuko. Kwa hiyo tabia ya mwanadamu yeye usema hapa si pa kupata, hapa mpa kutoa. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, kuna thamani yake atapewa, kuna thamani, malipo yake. Malipo yake ni nini? Fa innal jannata hiya almawa, mashukio yako wewe ni peponi. Kivipi? Kwa sababu nafsi ilikuwa yataka usitoe ni 2.5, lakini wewe kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu potelea mbali. Nyinyi mkamtazamo kama nafsi yangu, wewe watazama kwamba hichi chapungua, lakini hichi ndio mimi malipo yangu ya kulipa itakuwa ni nini? Pepo. Sasa ikatuwekea vitu ambavyo kwamba vimetukalifisha kwa malengo tuweze kupata pepo. Na asli Mwenyezi Mungu tuelezea pepo kwa kutupendekeza wale ambao kwamba Hawawezi kufanya ibada kwa ajili ya kuwa Mwenyezi Mungu ametaka tufanye ibada. Wajua sisi tunaoabudu ni watu tuko grupu hizi mbili, wanaoabudu au tuongeze moja ya tatu. Wa kwanza waabudu kwamba kuna kuingia peponi, wa pili sitaki kuingia motoni. Umeona, huyo amefanya tamaa akafanya nini? Akaabudu. Huyo ameogopa akafanya nini? Akaabudu. Tuko maanake saa ingine waweza kumuuliza Muislamu, mimi naogopa hata kuonesha kidole, sio kwamba mbona umeniangalia mimi, kwani mimi ndio nimewekelea hivyo? Sasa mna mato mmefunga. Kumuuliza, we mbona hunui tembo? Sikumkusudi, manake mmezunguka kote huko. Atakwambia ni haramu, manake lao ilikuwa ni halali. Tuko lao ingekuwa ni halali, sema ningekunwa. Ningekunwa. Mwingine utamuuliza mbona huni tembo? Mwenyezi Mungu hataki. Masala ni haramu si haramu ni... Au huyu ukamuuliza alokuambia ni haramu, na kwa nini kaharamishwa? Ina madhara. Lao ingekuwa haina madhara hawezi hata kukujibu, manake mambo sijui ingekuwaje. Lakini mwingine moja kwa moja, Mola wangu hapendi. Unajua kuna tofauti unapo mke wako atakapokukuuliza, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli. Mimi hupenda sana kwenda kwa mifano. Mke wako akuulize, vipi jamaa wako maskani, mbona we huendi? Umwambie usiku hatari. Nijibu sijibu? Lakini mwingine uulize, mbona usiku huendi maskani? Mke wangu mimi sina maskani kama kuketi na wewe. Wote wamejibu hawa, lakini jibu lipi litamfurahisha mke? Ha? Kwa nini liwe la pili? Sababu wewe umeata kwa ajili yake yeye. Sasa walillahi almathalul ala, mimi Mungu hataki, Mungu ataka, Allah ataka. Kuna watu huswali kwamba mfaradhi, kama si faradhi, manake yeye huiangalia ile swala kwamba hii ni swala ni faradhi, haangalii kwamba swala ni nafasi ya mimi kuzungumza na nani. Manake huna nafasi nyingine. Hebu nakutajia mimi ni nafasi gani ambayo kwamba waweza kuipata ya wewe kuweza kuzungumza na Mola wako ana kwa ana kama swala? Hakuna. Lakini je, Waislamu sisi tuiangalia swala kwamba ni opportunity ya kuwa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake, Allah na utukufu wake, amekubali mimi tawadha tu ndoo msikitini au hata nyumbani kwako, simama swali raka mbili, mimi niko tayari kuzungumza na wewe. Subhanallah. Yo, kuna wangapi hapa watamani kuona kuitwa na tajiri fulani, kualikwa, kwa sababu hiyo akienda atapata na nini? Bahasha. Atamani tena apate mwendani wake amwambie, bwana mimi Jumapili jao naenda kula kwa governor. Oe, tilia na mimi cheni. Kwa sababu yeye mtazamo wake ile nafasi ya kwenda kwa governor hiyo nafasi muhimu. Lakini jamani, sisi tunaja msikitini kila siku. Msikitini tunaja kufanya nini? Mwambie tuja kuswali. Waulize Waislamu wengi, wewe ndio msikitini kufanya kuswali. Kwa nini unaenda lazima. Kama si lazima, hapo ndipo swala. Na ndipo pale yule ambaye kwamba yuwaswali ni lazima, wakati swala ikimpita ukuuliza lazima nilipe, manake yeye huona ni kulipa lazima. Lakini awe mkweli, muulize, mwambie wewe bwana, mimi ndio watu walivyo. Hii mifano mimi vipiga watu ukitaka kuwapata wapate hapa. Mwambie wewe bwana, mke wako ghafla amekukorofisha. Ehe. Sababu akwambia wewe siku, kumbe wewe ilikuwa usiku usiku ni dhulumu, unaambia mimi uko kwa mama, kumbe henda maskani ukaiketia maskani huko ukinilia mimi saa 7 ya usiku, basi kwa heri na wewe mpenda ule mkeo, basi sifanyi tena, basi sifanyi tena, sijui nini. Ukitaka sharti moja, yale masaa yote uliokuwa ukenda kule uyalipe kila siku. Je, utamwambiaje? Hewallah nana saman wa na kabla yale pia nini, Wajua ule umuhimu wa mke wako kwako wewe. Leo ilikuwa muktadha alhal, Mwenyezi Mungu aseme wewe ambaye huna adabu hukuswali, sitaki tena kuzungumza na wewe. Lakini jamanini, Mwenyezi Mungu wallah karimu ya akhi, la ilaha, hatuwezi kupata mola kama huyu. Yani wewe jeuri, amekupa nafasi ndoo hukwenda, kisha akwambia appointment haijavunjika, kitaka kulipa kuonana na mimi, mimi niko tayari. Manake ilikuwa muktadha alhali, anaopitwa na swala hafai tena kufanya nini? Kulipa. Wewe leo, hebu nikupe walillahi almathalul ala, kiongozi yoyote ule kwako ambao kwamba muhisabu ni muhimu, amekupa appointment kisha hukwenda, na ukipigiwa simu, mimi alikuwa tena nasahau, kweli atakupa tena appointment? Huyu hata yatima nani? Mimi nimeata watu kwa ajili yake yeye, kumbe mwenyewe hata hana shughuli naye. Lakini subhanallah, jamanini, kuna kinachostahiki kukipa mbele ndani ya nafsi zetu zaidi ya Allah jalla jalalu? Lakini nikupe hii kaida, usipomweka Mungu wa kwanza, yeye mwenyewe hukutesa akakujalia uweke watu ukawe watamani. Kuna watu wallahi hapa duniani hamu yao watamani apate nafasi siku moja, ule fulani mimi siku nitakao kumpatia nafasi, na Mungu hakupi nafasi, sababu wewe hujatamani nafasi ya kuwa karibu na Mola wako. Hebu tamani kuwa karibu na Mola wako, ya wao wenyewe watatamani kuwa na wewe. Sasa sisi tulipoitukua swala majukumu, swala faradhi, ndipo pale sasa ukamsikia, we sijaswali leo bwana, do na vipindi vinne bwana, hulalamika yani kama sijui ameambiwa ingia jikoni uoshe zombo, tena zombo za kufuturiwa, si manake zimekusanyika zipindi zitatu kwa pamoja, huyu suka suka huku na huku. Kweli huyu ataonda ladha ya swala? Ye kwake swala ni mzigo, swala ni jukumu. Tukija kwenye zaka ni hivyo hivyo. Ukifikiria mimi kwamba nikitoa zapungua, kwako kutakuwa zaka ni mzigo. Lakini ukija hapa sasa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa tabia wewe wapenda mali yabakie, na akakukalifisha akakwambia katika hayo mali yako kuna haki maalumu itowe, hiyo haki yaitwa ni zaka. Vipi sasa utapigana na nafsi yako? Sasa akatwambia amma man khafa maqama rabbihi, yule ambaye kwamba ataogopa memo, yani sehemu ambayo kwamba ni ya kusimama wewe kwa Mola wako, au ile nafasi ambayo kwamba iko wewe kwa Mola wako. Wanaha nafsa anil hawa, ukaikataza ile nafsi na kile inalotamani ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliwekea liwe ni kinyume ya nafsi, atakupa thamani, atakulipa thamani yake ile ya kuikataza nafsi yako. Fa innal jannata hiya almawa. Ya salam, ya salam. Wajua, usiangalie mimi ni naingia peponi, angalia pepo ni sehemu gani. Usiangalie mimi nitaingia motoni, moto ni sehemu gani. Wallahi lao ingekuwa ni opposite result. Pepo ni sehemu mahala ambako kwamba Mungu ameparidhia, moto ni sehemu ambako kwamba Mungu amepakasirikia. Lao ingekuwa kinyume, ikawa pepo aingia peponi amekasirikiwa, aingia motoni amepata radhi ya Mungu, wallahi tungetaka kuingia motoni wale wampendao Mungu. Kwa sababu muhimu ni kupata radhi, muhimu si kwa kuketi mahala pazuri. Yoyote atakaye kuketi sehemu yoyote kwa namna yoyote ambayo kwamba hiyo na yeye ni nzuri, lakini ikiwa pale mahala pamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, wallahi yuko motoni. Na yoyote atakaye kukaa sehemu yoyote iwe na ubaya wowote wa kila aina ubaya, lakini sehemu kama hiyo Mwenyezi Mungu amemridhikia, wallahi huyo yuko katikati ya pepo. Masala si starehe wala masala si shida, masala ni radhi na ghadhab. Wewe uko kwenye hasira za Mwenyezi Mungu au wewe uko kwenye furaha, uko kwenye radhi za Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo muumini anapopigania, la alhuru wala alqusuru. Muhimu si kuongea na watu kwambia tu bana, mimi ngoja mimi kule peponi si wapi nafasi ya hurlain, watanitambua. Yani yeye fikra yake ni kuingia peponi apate hurlain. Mwingine mimi peponi nitakuwa nikiagizia asali tu. Mwingine ya, kila mmoja kullu hizbin bima ladaihim Farihun. Mwingine ataka mongoka tu peponi, mwambie si mpaka Mungu akupe akili ya mongoka huko, wewe ukitizie kwamba Mungu ameshawapangia mongoka tu huko. Mwambie ustadh, peponi huko mongoka kwa fujo mwanzo Mungu. Kwani hapa duniani kama ilikuwa neema Mungu angeijalia iko kila mahali? Mbona mi yenye neema hakuna mongoka, tumetewa sisi huku balaa tu, mi yenye dhiki. Wale wamepewa, wakapewa mazabibu, wakapewa matufaha. Hakuna hospitali hata moja utakwenda ruhusiwe kula mongoka, hakuna. Lakini utaambiwa kula fruti, sababu zile ndo zetu za neema. Ala kulli hal. Kwa hiyo wewe fanya taa kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mola wako amekupa nafasi. Hili ni moja katika opportunity ya wewe kujikurubisha kwake yeye. Tumefahamu? Usifanye taa ni jukumu, ndipo pale unapokosea kidogo tu walepuka. Kwa hiyo mwanadamu anapojikataza matamanio yake, kwa nini ajikataze? Kwa sababu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hupanda daraja sasa, ule mja akafika ni katika wale daraja ambao kwamba wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwekea jambo fulani, hili jambo liwe ni connection au connector ya kuweza kumconnect yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lau zaka si faradhi, tungekuwa sisi wanadamu hawa matajiri wana ibada gani ya mali ya kuweza kujikurubisha kwa Mola wao? Sema hija. Hija usifikirie wewe huku mpaka usafiri. Kwanza alhamdulillah, kuna nchi nyingine serikali ndio huwapeleka hija. Hizo ndio serikali mtu aweza kuizatiti nazo. Mwenyewe maana kuizatiti yani kujigamba nazo. Lakini serikali wewe ukitaka kwenda hija na wao watakachao hapo ndani. Wallahi kuna nchi kama Brunei, wewe umekwenda hija mwaka huu ni wewe umekwenda. Wengine huisita manake mwaka huu hakupanga. Serikali ikikuona manake wanajua ni lazima kiserikali uende hija. Sasa na wewe mara hii umepanga kuoa, nena mimi nataka hija takwenda baadaye. Sasa hubidi uisite na mikono ya serikali. Uisite kwa nini? Sikuwa utapekwa ndani, uenda kupekwa Maka, lakini mimi sitaki mwaka huu. Huku watu miskini mate wavuya, hakuendeki. Manake ukiangalia hii nyumba mpaka kuimaliza 300,000, hija 500,000. Simali, ngoja mmalize hii mwana. Mungu mbeleni huko atatuletea. Lakini zaka hakuna awezao kulazimiwa kutoa zaka ila mwenye uwezo. Manake zaka yahitaji mali tu, hija haihitaji mali tu. Wewe umezaliwa Maka, wewe wahitaji mali yani? Lakini alozaliwa Maka, alozaliwa Jerusalem, alozaliwa Jamaika, wote wakiwa na mali ni sawa sawa katika zaka. Kwenye hija wale walioko Maka mbojo kwao. Kwa hiyo tajiri kupitia mali yake hana njia ya kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ila kwa upande wa zaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonesha zaka ni lazima, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, tukua katika mali yao sadaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu aite sadaka hapa? Sadaka hapa imekusudiwa ni zaka, lakini kwa nini itwe sadaka? Manake tukua mali ambayo kwamba itakuwa ni dalili ya wao kuwa wamemsadikisha nani? Allah, kwamba haya mali hupata kwa taufiki yake. Nyi mwaweza kuwa ndugu wawili, pata wewe umesoma zaidi, ule hakusoma, sio hakusoma zaidi, hakusoma kabisa, ule akawa bosi wako, wewe ukawa mfanyikazi yake. Hayatokei hayo? Hayatokei. Kwa hiyo ukifanya namna hii, saa nyingine si umelifurahisha lile neno au umekanusha. Maana yake saa nyingine unaweza kumwambia mtu kana subhanallah, wewe yeye kumbe ni kuzidi lile neno kwamba limemtachi, lakini wewe mwenye kuona ukaona kwamba ule ukwambia halitokei.
Hutokea. Na mara nyingi utakuta wasokuwa na senti ndo wafanyishao kazi, wenye wasokuwa na kisomo ndo wenye senti, wenye kisomo hutumwa na wasokuwa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu la wasokuwa na kisomo, wasokuwa, sikiza vizuri hapa, wasokuwa na kisomo ndio wenye senti, wenye kisomo hawana. Wenye kisomo hutumwa na wasokuwa. Kwa nini? Kwa sababu wenye wasokuwa na kisomo ndio wenye senti. Sasa kama kisomo ndio kitoa senti, kwa nini hawa matajiri hawana kisomo na wana senti? Mwenyezi Mungu ataka kuonesha kwamba kugawanya ni kazi yangu, nyi tafuteni, lakini kugawanya ni kazi ya nani? Yangu mimi Jalla Jalalu. Mimi naweza kumpa huyu na naweza huyu nsimpe. Huyu nkimpa ni kwa hikma, na huyu sikutompa pia ni kwa hikma. Sikuwa wewe una alaka karibu zaidi na Mungu, Mungu atakuangalia, mimi nitakupa, utafanya itakiwavo au utafanya utakavo. Manake wapewao wana moja katika mawili, ima hufanya itakiwavo au hufanya atakavo. Na kama hukunifahamu samahani. Kufanya itakiwavo yani ni kufuata ukafanya ala manhajillah, namna Mwenyezi Mungu alivyoweka. Kufanya utakavo, mimi nataka hivi bwana mzee, vipi habari ya zaka? Mwanzo achana na masala hayo, la haula wala quwa la billahi la aliyul azim. Ngoja ya kibati cha Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka hii zaka ni nafasi ya wewe kuweza kujikurubisha kwake. Akamwambia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan, tukua katika mali yao, tukua zaka. Hizi zaka zina kazi, kwa nini zitukuliwe? Ni punishment ambao leo sisi tulikatazwa na Uislamu kutukua nini? Max. Max ni tax. Mtume swalla sallam akatwambia inna sahibal maxi finnar, ule anayetukua taksi taingia motoni. Wamekuja wakasema sasa zaka na taksi kuna tofauti gani? Nyinyi mwatukua taksi ya mali na sisi twatukua taksi ya mali. Kwa nini mtuambie taksi inna sahibal maksi fi nar, anaitukua ushuru huyu aingia motoni? Naam, anaitukua ushuru huyu aingia motoni. Kwa nini aingie motoni? Kwa sababu, kwa nini wewe umlipishe ushuru? Sasa nchi itapata nini gani? Kwani nchi haswa, ule kiongozi wa nchi huketi kazi yake ni kuwafungulia watu njia ya kupata senti au kuwafungulia watu njia ya kuwatukulia senti? Firauni, Romeo Firauni, humsikia nini? Humsikia hoyo Firauni. Hamana alikwenda akatukua taksi kwa watu, kusanya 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 kusanya, akaya kwa Firauni na mali kama mafirauni wengine tulionao ulimwenguni, wakipigwa na waya hutoa hili wakatoa hili wakatoa hili ili wataka senti. Sasa Hamana akaona njia ya kumpatia Firauni kama kiongozi pesa ni akaanza kukusanya tax. Firauni akiinuka asubuhi, akiinuka wakati wake wa kupumzika ule, aona mali tele, akuuliza ya nini haya? Asema ni tax hizi tumekusanya kwa watu. Akamwambia haistahiki Mungu kutukua pesa kwa watu, yastahiki kiongozi kuwafungulia watu milango wa kuwasaidia, sio milango wa kuwapokonya. Naye Firauni. Kwa hiyo warudishie. Ni jukumu langu mimi niwasaidie wale ambao kwamba wao mimi nimewatawala, si jukumu langu mimi kuwapokonya. Naye huyu ni Firauni ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ala fil ardhi yastadhifu taifa, lakini ile taifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitaja si jamaa zake. Wale ule Hamana alitukua taksi kwa jamaa zake Makibti, akamwambia la, Mimi nilikuwa nitafute ndia namna gani nitaweza kuwaruzuku, sio mimi nitukue riziki kwa wao. Umeona? Naye Firauni. Sasa Mwenyezi Mungu hakuweka wewe kiongozi iwe kazi yako ni kuweza kuwatukulia watu chao. Wewe kiongozi ni kuweza kuwahifadhia watu chao na kuwafungulia wasokuwa na chao wapate chao. Na sasa huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini na yeye taksi? Suala, kwani Mungu hutukua yeye kwanza? Hatukui. Pili, haya mali yatukuliwao hutukuliwa kwa nani? Haya mali ambayo Mwenyezi Mungu amesema tutukue, hutukuliwa kwa watu gani? Ni kila mwenye mali au ni tajiri? Ni tajiri. Angalia mwenye ng'ombe 29 hatukuliwi kwa sababu bado maskini. Lakini wewe hawa hankulaia manispaa baladia ndo na lori ndo na kanta ina ng'ombe 30 na wewe ndo na kanta ina ng'ombe 29, atakwambia madamu wewe hawana zaka pita, wewe wana zaka lipa. Iko hai hiyo kwao? Ha? Wawa wakupata tu pakia hata mmoja utalipa. Sizungumzii mambo ya Mombasa County, natoa ni mfano in general, ha? Sio watu wa Mombasa County ni mimi uniingilia serikali, msiingilie serikali yenu, shauri yenu. Mtakwenda kupambana na Mola wenu. Mimi nazungumza in general yani. Tuko serikali haiangalii wewe, angalia nenda nde nunua zitu ni zako peke yake, maadamu nzipia kastamu kwambia watakani hii vitu mpya. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nende mpaka Arabuni ninunue mitumba, singekwenda Kongowea? Yaani hivi vitu wewe viangalie. Mimi navaa kanzu 56, zote 56. Sasa mimi nitakwenda kwa hivi watu wote size yangu, lakini hii iko mpya. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nitoke hapa mpaka Dubai niende nikanunue tena kanzu za mitumba, na hizi hapa zinde shibu, si fadhali nifanye hapa hapa shopping? Wewe unazimu? Haingiliki akilini. Mimi nitakuja na biashara yote 56. Suruali wewe uvaa ngapi? 48. Mfano, msinione mimi ukaona nimepiga mfano kana ustadhi kumbe mnene. Mimi sitai kipimo changu. 48. Haya. Umetukua suruali design tofauti lakini zote 40. Kweli we mwanabiashara we? Mwambie lipa ushu. Yaani kuna vitu utaona serikali haitaki kujua, lakini angalia Mwenyezi Mungu. Wewe sasa wastahiki kutiwa katika profile ya kuambiwa wewe ni nani? Ni tajiri. Wewe wastahiki kuambiwa wewe ni nani? Ni maskini. Tajiri, toa. Kutoa usinipe mimi, toa kwa ule mtu ambaye kwamba kesho itakuwa ni sababu aje tena kukuendeleza utajiri wako. Sasa lao kila tajiri hamsaidii maskini, watapata ule utajiri kuendelea? Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja. Lao tutagoma sisi maskini, hatutaki tena kuwatumikia matajiri, tukawa wale maskini jeuri, ketini na senti zenu, hatutaki. Wale matajiri wana raha tena? Maana tajiri aweza kuingia kwenye barabara alipeke lile lori siku moja tu, tanena kweli hawa mshahara wastahiki kuongezwa. Siku moja tu umpe apambane na ile jamu hapa mpaka wapi? Mpaka hapo Mariakani, tumwambie wewe mpaka lipeleke mizani tu lipitishe. Angetia akili. Kila tajiri ya katika yamu, hatutaki, hatutaki. Hapo ndo wangelijua kilomfanya kanga sime manyoa. Lakini kwamba sisi tutafanya hii bwana, watu watunyanyase watu. Wajua wakati wa Khalifa Rashid al-Khamisa Umar bin Abdul Aziz, jamaa walikuja wakashtaki kwake, akamwambia ya Amir al-Mu'minin, huoni maisha yalivyokuwa ghali, chakula kimekuwa ghali? Aliwaambia kipunguzeni bei. Tutakipunguza hiyo, wenyewe wameshikilia, msinunue tena, msinunue. Kubalini nyinyi kunwa ni mai wiki. Mtu atakubali aketi na sukari tu dukani namna nini? Mwezi sukari hakuna hapita kununua. Au watu watakubali sukari imekuya, ushuru umepanda, ketini nayo. Au hatueti tena mali, hatueti tena magari, hakuiliki. Si nyinyi mtaka ushuru, mtapata wapi sasa ushuru? Hakuna atakayekuleta tena magari, hatutaki jamani, ni ushuru. Yaani we gari umeinunua Ushuru wailipia zaidi ya ile ulioinunua gari. La, hii ni akili kweli? Ataka kusaidiwa nani ushuru ono? Ni mwananchi gani anayenufaika na ule ushuru ambao kwamba wapatikana? Ule kule gari zilipishwa ushuru, na wewe hu mwananchi ambao kwamba huna chochote pia lipa ushuru. Sasa ushuru wasaidiwa nani? Kila mtu ulipa ushuru, nani asaidiwao? Nga mimi musinipe katika ono ushuru, lakini na mimi musinilipishe ushuru. Mimi sipewi na mimi hulipishwa, endao kupewa nani? Tuko sasa ukaona ndio Mtume akakataza kwa sababu yaleta chuki baina ya watu na uongozi. Lakini zaka yaleta mapenzi baina ya matajiri na maskini. Kaambiwa wewe tajiri, toa zaka wataka hutaki, toa sadaka uvute mapenzi kwa hao ambao kwamba hawana maskini. Wewe fikiria tajiri ambaye yatafanya ye mwenyewe. Manake kuna watu miskini Waislamu, lakini mpaka wamelazimishwa na kampuni, amwekee mtu sijui medical insurance, amwekee sijui mtu pesa za uzeeni, amwekee mtu sijui nini. Lakini hebu niambieni, ule tajiri ambaye ye mwenyewe wale maskini atakuwa akiwaangalia, mwenye watoto wasoma wapi, tawalipia, ile kampuni yawalipia, nini tena, mgonjwa atalipiwa, sijui nini tena, kitu kingine, kitu gani ambao ni basic katika maisha, house allowance atalipiwa. Kweli tajiri huyu na wale wafanyikazi watakuwa wakiishi vipi? Wataweza kukubali wakisikia watu kupangia wewe njama? Ha? Hawawezi kukubali, watakuwa tayari kufa na wewe. Lakini wewe licha hiyo house allowance, ona mshahara wenyewe umewekea watu tarehe 5, ukiwalipa mapema tarehe 10. Hicho hicho hiyo hiyo haki yake. Na Mtume swalla sallam atuambia atil ajira ujratahu qabla an yajifa arakahu, mpe mfanyikazi wako mshahara kabla jasho haliyakauka. Tarehe 5 mpaka 10 umempangia nini wewe? Mambo mabaya yawe mabaya kwako, yasiwe mabaya kwa wafanyikazi wako. Wewe mbona kwako hayawi mabaya? Madhambi. Matlul ghani dhulmun. Mtume swalla sallam sema kuchelewesha kwa ule mwenye uweza ni dhulma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea natija ya huku. Kwa nini we Mtume tumekwambia tukua haya katika mali yao zaka? Kwanza, tutahiruhum, itawasafisha wao. Wewe umetoa 2500 kwenye 100,000, imekutahirisha na nini? Imetahirisha mali yako, imekutahirisha wewe, yote mawili. Mwanzo imeitahirisha ile mali yako. Wajua zaka ni kama insurance ya mali, lakini kwa Allah jalla jalalu. Leo si watu wakiwa na pesa, gari ataiwekea insurance, sijui nini ataiwekea insurance, sijui kwamba lao ikitokea lolote insurance iweze kufanya nini. Sasa hutokewa na ile insurance, ikatokewa na yambo. Mambo yako hapa hasa huku kwetu. Huku kwetu jamaa huzua chama chikaendelea chikaendelea, mara pa ukasikia kile kichama kimefanya nini, kimefilisika, utakishtaki benki, ukaisikia benki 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 tena haina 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 haina, kumbe haina nia, haina nia nzuri, ete senti tu wewe, mara pa imefilisika. Nyumbani senti haziketiki na benki haziaminiki. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia mimi mali haya zaka haya si mali wewe umewapa waja wangu, mimi ndo nitakuwa protection wa mali yako, mimi ndo nitainsure haya mali. Tutahiruhum, mwanzo yatayatahirisha yale mali kama ilikuwa yana, na tutahiruhum, utawatahirisha wao wenye kutoa. Yule atoao zaka haswa akawapa wale ambao kwamba wako kwenye mazingira yake, huwatahirisha na chuki, hawakutukii maskini. Ah bwana, hutoa zaka. Ah, ule hata zaka pia hatoi. Na ndio tukazungumza juzi kwamba zaka haitakiwi kutolewa kwa Siri. Zaka yataka itolewe open, sio open kwamba pigani foleni. Toa watu waweze kujua kwamba wewe umetoa, bwana, hii ndio zaka yangu mara hii. Ule atakwenda kusambaza, fulani mashallah amenipiga donge zuri. Kwa hiyo wengine watajua kwamba wewe ulifanya nini, au leo una watu wewe huwatoa, lakini lisemwalo kwamba wewe wafanya nini, lakini kila ulizwao, bwana vipi mara hii amekushikisha, nafikiri mara hii hatoi, takwenda Maka. Na kuna watu hufanya makosa kwenye zaka, na hili ulikariri kila mwaka, hawawezi kutoa zaka, hawawezi, yani lazima watoe zaka, na wapenda kujulikana kwamba wao hulisha, hufuturisha watu. Sasa usema two in, yani ataalika maskini kwa ile ile pesa zaka wafuturishe, imekula kwako, haiswihi, ni haramu. Utukue pesa ya zaka uwafuturishe watu, ununue tende wete msikitini, haiswihi. Utukue makuku na mambuzi walike watu nene, hey, mashallah, alafu taria huyu ndovu, kumbe hamuyui si ndovu, ni zile zile senti za nini za zaka ndo nakwambia haiswihi. Na kuna watu mimi najua wafanya hilo, lakini shauri yao, ma ala rasuli illa albalagh. Twawaambia kweli, atakayefuturisha maskini aina yoyote, we, zaka zako ni pesa, ukatumia ndia ambayo si ya pesa kuweza kuwafikishia watu, zaka zako hazisihi. Pesa fikisha pesa. Huwezi kufuturisha, si lazima, lakini wataka kufuturisha, futurisha kwa pesa zako. Na tulinena hakuna futari nzuri kama kumpa mtu nini? Bahasha. Kwa sababu ukimwalika tambi, pengine akwambia mimi nina sukari. Ukimwalika samaki wa kupaka, mimi nina kolosta. Lakini je, ile noti ya alfu kuna mmoja atanena, hii bwana mimi haina. Kwa wenye maradhi yote huwafaa. Ndio, sio Sharifu? Wenye maradhi yote hakuna mwenye miko nayo, lakini waweza kumpa mtu chakula hichi akanena, leo hata sikufuturu vizuri nini, wale nao vyakula vyao vyakula vya kidemudemu. Lakini leo umempunguzia, wallahi umempa waswaa wa roho, umempa furaha, umemwondoshea dhiki. Futari ni ama zaka, lazima zaka ujue umespendi pesa ni pesa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume swalla sallam, mwanzo tutahiru, pili watuzakihim biha, na huwatakasa tazkiyatun nafs. Yani yule anayetoa zaka hana tabia ubakhili, lakini akitoa antibi nafsi na yeye, lakini bahati yenu ni hizo zaka, lakini hamungeonza chango ng'o. Maana kuna watu lao si ile zaka chao hakingeonekana. Jamanini, Harun Rashid alipokuwa mgonjwa alimuita jamadari mkubwa wa jeshi, akamwambia mimi nina wasia mitatu nitaka nikupe. Sikia vizuri, Harun Rashid huyu, pengine nikupe tu. Harun Rashid ni nani? Harun Rashid ndiyo kiongozi wa pili wa Kiislamu alotawala ulimwengu mzima. Sio maskana alikuwa super power, ilikuwa hakuna sokuwa yeye. Yani kuanzia patokapo yua mpaka zizamapo yua pako chini ya ufalume wa nani? Wa Harun Rashid. Sasa usiulize alikuwa hakuna corruption kwake, kwa sababu kila kitu ni chake, na hakuna masala ati baada ya miaka 5 kuna election. Khalas, ni kwake, ni kwake, hakuna weza kusema lolote. Kwa hiyo fikiria wewe alikuwa na utajiri kiasi gani? Sasa akamwita jamadari akamwambia, bwana, nina wasia mitatu nitaka nikupe, tafadhali naomba uniahidi utayatekeleza. Akamwambia nimekuahidi. Haya, akamwambia wa kwanza, nataka mimi nikifa janeza yangu isibebwe na mtu yoyote ila madaktari. Bwana kasikiliza. Ya pili asema nataka mimi nikifa Wenye kunikafini wanikafini mwili mzima, ila mkono wangu mmoja watewazi wautoe kwenye tusi uende namna hii. La tatu, mimi nikifa ile barabara ambayo itapita janaiza kutawanywe vipande vya senti, yani kutawanywe senti mpaka maziarani. Huyu bwana ameshatukua ahadi kwamba atafanya nini? Atatekeleza. Lakini akamuuliza, bwana, nimekuahidi kweli nitatekeleza, lakini hebu nipe siri yake ya haya mambo matatu. Naam. Akamwambia, siri ya kwanza nilokuambia janaiza yangu isibebwe ila na madaktari, nataka watu wajue kwamba uhai na kufa uko kwenye mikono ya nani? Haiko kwenye mikono ya madaktari. Usibabaike kwa wewe una daktari mzuri tena mwenye, mimi daktari wangu mzuri. Mimi nimekusanya madaktari wa ulimwengu mzima, kila mahala ule professional ambaye kwamba ni daktari, na yeye ule nenda kufanya nini? Hawakuweza wa madaktari kuniokoa mimi na nini na kifo. Watu waone hawa ambao kwamba nyinyi mko tayari kutoa senti nyingi kuwapa wao, hawawezi kukufanyia, kukusaidia kwa lolote. Bali masikitiko makubwa, mtu haenda hospitali bure, akitoka akatoka na janaiza na tu ya senti, yeye utoka hospitali na zingine utoka benki zia huku. Sasa nyinyi hizi senti mwenda kununua maiti? Yaani wewe waambiwa sasa, dokta, marhumu tuweza kutoka naye, kuna deni ya milioni 2. Milioni 2 ya kumtibu ya kumuua? Maanake mimi nimewaletea ni mgonjwa, nganirudishieni mgonjwa, au sio? Ilikuwa muktadha alhali, mimi angalau nimewaletea yeye ni nani? Nyi hunirudishia mimi maiti, nyi wa kunilipa mimi, mimi wa kuwalipa nyinyi. Nyi mimi nimewaletea angalau ni mgonjwa, hamkuweza kuniletea mzima, nirudishiani vile vile ngani? La, miskini. Wewe baada ya huduma na hasara, ndio ukatukue mzoga na wewe ndio ukapeke na senti. Sasa waambia hawa ambao kwamba nyinyi mwaona ndio waweza hawawezi. Angalia hiyo ndio wanaobeba janaiza. Hawa wote kama walikuwa waweza kukuokoa wewe na kifo. Na subhanallah, ukifanya calculation wanaokufa majumbani na hospitali wanaokufa wingi ni nani? Hospitali. Hata nakumbuka mimi safari moja nilikuwa Moshi, tulikuwa mmoja tuko naye hapa, tulikuwa pamoja hospitali kule. Kuna mzee mmoja alikisema kila siku akimwambia daktari nitatoka lini? Ule daktari akamwambia mbona mzee una haraka? Akamwambia hospitali yoyote ndio kwenye ofisi ya Israeli. Anambia Israeli haiki ofisi la hospitali. Sasa mimi huku kubakia hapa hospitali uoga ni mwingi zaidi kuliko kubaki nyumbani. Manake huku umejileta ofisini kwake wewe mwenyewe. Subhanallah. Subhanallah. Haya, tumeelewa kwamba malengo ya kubebwa na madaktari ni kwamba madaktari hawawezi kukutangulizia uhai ikiwa uhai wako umefanya nini? Umekwisha. Na ndio tusibabaike jamanini tukipatikana na magonjwa. Sisi ni waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hujampigia daktari, hebu tumia hili la Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dau mardhakum bisadaqa, watibuni. Mtume hatuwezi kutufundisha tiba ikawa ile tiba haifanyi, haiwezi. Lakini mimi kuweza, wajua tiba yoyote mpaka uiamini. Mtu akakwambia bwana, kuna mtu kukwambia bwana, bwana hebu kanunulia na mimi Panadol extra, mwambie siku hizi kuntoka dawa nzuri. Mimi hizo nzuri tukula wewe, mimi niletea extra. Sababu yeye imani yake iko kwenye nini? Extra. Na mwingine imani yake iko kwenye nini? Tini ya extra nkula hii. Kitu kikiwa ni extra, kikiwa si extra waambie hii. Ha? Ha, advance. Sasa taka extra si zaidi. Hii ni tini kabisa. Haya, hiyo hiyo, mkifahamu ni Kiswahili. Sasa tiba ni kuiamini. Sasa sisi suala, je, tuamini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia dau mardhakum bisadaka, kwamba mgonjwa ukimtolea sadaka wamtibu? Hapo ndipo mahala pa nini? Pa suala tujiulize. Je, maana yule mtu akiwa mgonjwa, halo, Hebu angalia maskini hapo, mpe 3,000 kwa nia ya kuwa nini, kisha zengea daktari na kuwa na hakika, maadamu umelifanya hili na Mtume amelisema, lazima litakuwa active. Lakini sisi mpaka ile imeshindikana, daktari asema dua kwa wingi, ndo hapo umeona daktari sasa waambia bwana, hapa bwana kwataka miracle ya Mungu. Mungu hahitaji miracle, wewe ndo, lakini kwa Mungu hakuna. Mungu ni tu kunena basi kun fayakun. Sasa hapo ndio we tukua boksi moja peleka msikitini la tena, tukua boksi moja peleka pale kwa mayatima. Sasa mambo kisu kimefika wapi? Shingoni. La, haitakiwi hivi. Laka awalul wahla, pale mshindo umetoka, wewe una imani kuna dawa hii, ni Mtume amesema dawa mardhakum bisadaqa. Ya haya ya pili, Harun Rashidi umesema tuate mkono wazi kwa janaiza, yani maiti mtukuziwe, wewe uone maiti watu wataka kwenda kushumu. Sikuwahi kumshumu alipokuwa hai, ngoja nikamshumu sasa. Nataka watu waelewe kwamba mimi zote nilokuwa nimezimiliki mmetoka mkono tupu. Ambia huyu alikuwa na V8, huyu alikuwa na Mercedes, huyu alikuwa na Be My Wife, huyu alikuwa na Vespa, huyu alikuwa na huyu alikuwa na huyu alikuwa na huyu alikuwa na ziwa. Zote nilozimiliki mmetoka mkono mweupe, hauna chochote, hata shilingi sikubeba. Kwa hiyo jua sasa wewe kwamba na wewe hata ukamiliki nini utatoka mfano wangu mimi. Angalia Harun Rashidi wafundisha watu darasa, mwisho wa kuisha zote mmeziata jamani, sikutukua hata kimoya. Haya, tumeelewa kwamba wewe hukutukua. Hana hizi senti kuzimwaga tiati. Asema nitaka watu waelewe kwamba hizi pesa hazistahiki kuwekwa yula kitu, si kitu cha kukitukuza sana. Kuna mpaka kuna watu yeye uko tayari kuua, lakini pesa zake si kitu cha kukitukulia umuhimu sana. Leo angalia watu wazikanyaga pesa zangu, watu wazikanyaga, ambao pesa zangu ilikuwa licha ya kuzikanyaga hata kuzipelekea mkono huwezi. Kwa hiyo si kitu cha kuweza hazina thamani, ziko tini sasa hizi. Subhanallah, mali haya, haya ndiyo mali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, watuzakihim biha, ukitukua hizo zaka utawatakasa na hayo mali. Na hapa nimalizie, simalizii mada, namalizia tu katika hii khudh min amwali. Mwenyezi Mungu amesema min, yani baadhi ya mali, sio tukue zote. Haitakiwi wewe shekhe umekwenda kwa tajiri ataka kukuuliza, mwambie ukitoa zote mbora. Ha? Mwenyezi Mungu hakunena zote, hakunena khudh amwalahum, tukua mali yao. Khudh min, tukua baadhi ya mali yao, tukua baadhi ya mali yao, maana chenye kutukuliwa ni kichache sana, na ndio kaona zaka ni 2.5, ni kitu kidogo. Siku zote wewe usiangalie kima kile cha 2.5 ni kiasi gani. Yaweza kuwa wewe mali ulionayo 2.5 yake ni milioni 20 mathalan, 2.5 ya mali ulionayo wewe usiangalie milioni 20 utashikwa na kisunzi, lakini angalia mimi natoa 2.5 ya nilonacho basi. Ukiangalia mimi natoa percentage ngapi, sio hii percentage imefika hapa, kuna tofauti. Percentage itolewao ni ngapi? 2. Percentage yenyewe imefika ngapi? 20 million. Usiangalie hapa, usiangalie wewe siku zote ile hizi 2.5 yenyewe ni ngapi? Hii ni 2.5 milioni 10. Boss, milioni 10 atoa zaka? Mimi sitoi milioni 10, mimi natoa 2.5. Upo? Lakini ukiangalia mimi natoa milioni 10 na ndio kaona Angalia, yani watu mahodari kusoma dini. Ushuru kwambia 16% tu. Sasa wewe ukienda utanena mimi nimelipa 16% tu, lakini hiyo 16% umelipanga hiyo 16% wewe watoka na nembo kule, hawakwambii kwamba 16% umelipa mathalan ni kitu cha milioni 1, hawakwambii 16% yake ngapi, ni ngapi? Jamani nisaidieni yo tu. Haya, walosoma hesabu walopata A tutawayua alopata Z kina sisi mpaka tushike simu. 16% ya milioni 1 ni ngapi? Haya, futueni hizo simu, maanake zito za siku hizi hazifanyi kazi, zifanyazo simu. 160,000, 160,000. Sasa wewe huangalii 160,000 bakatata yao umekwenda kuwapa serikali. Wewe utatoka kwamba umelipa 16% tu basi. He, muona anavyofinika watu, hawakwambii bwana wewe ukiwa na milioni 1 utalipa. Wewe ulo nacho utalipa 16%. Hawakutajii kwamba hawaweki 100,000, milioni 1 utalipa 160,000. Manake wakiitaja hii itawatia watu nini? Maradhi ya nyoyo. Lakini 16% tu umelipa 16% tu. Sasa na wewe hii wameitukua huku kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia wewe angalia unachokitoa ni 2.5. Usiangalie ile 2.5 yake imefika kiasi gani. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Hapa tutakoma insha Allahu taala. Kesho inshallah tuangalie namna gani hizi zaka zinavyofanya kazi kwa wale wanaopewa, au sadaka yafanya kazi gani. Natarajia lau ukiijua hutochelewa, hutokalia nyuma. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.